Okay, dakika ni 38 zimeondoka baada ya kugonga moja kamili kwa saa za Afrika ya Mashariki, na geukia sasa kukusogezea habari za michezo na burudani zilizopewa uzito kwenye magazeti ya Alhamisi ya leo. Gazeti hili, kuna gazeti hapa limenikimbia. Anyway, let's go together. Naliana na gazeti leo upande wa michezo wa sheria. Na imepatikana wasiofuata sheria ni nani nayo na iachayo kwa Rais wa soka la Tanzania TFF Wallace Karia amesema katika kuondoa lawama za waamuzi wa soka msimu ujao wataanza kutumia VS kutatua changamoto za uwanjani. Akizungumza na redio moja hapa nchini ya bwana ina taratibu za FIFA watumia kuna taratibu tumia. Alisema uongozi wa TFF walisema kutumia lakini kutumia VS hiyo itakuwa inatumika nchini Morocco kwenye mashindano ya kimataifa, hivyo ingeanza kutumika msimu ujao. Singida Black Stars yathibitisha kushiriki Kagame Cup. Mabingwa wa watetezi wa Kagame Singida Black Stars wamethibitisha kushiriki mashindano hayo kwa mwaka 2026 yatakayofanyika Rwanda, wakiwa na miradi waliotoa msimu uliopita. CECAFA Cup inataka kuanza mavumbi Julai 4 na inashirikisha timu na kwa Tanzania timu zitakazo zilithibitishwa kushiriki ni mbili, Sports pamoja na Singida Black Stars. TFF kumshawishi Samatta ni nyingine iliyotoa kombe la dunia mwaka 2026 kwa Morocco saa 5 usiku. Ni gazeti la Zanzibar Leo hilo. Okay, hapo anasema sauti sauti soma unakuwa wapi? Pole siku ni mtandao. Njoo sasa imekata. Hapo ni sana ni mtandao na let down. Office nasema ila nikipita jangwani bana haya. Official hizi. Sasa mwambia Liz ne katika library. Tunani sana. Okay, gazeti la Habari Leo. Na gazeti hili, gazeti la Habari Leo kwa michezo, gazeti hili linasema Karia Samatta kustaafu mbele ya ligi kuu. Misri yalia dhuluma la dunia kuikabili robo finali, ni hali inayoendelea ukurasa wa 22. TFF ya dirisha usajili 2027 ni habari ambazo zimepostiwa kwenye gazeti la Habari Leo. Pia gazeti jingine hapa, ndio na gazeti jingine hapa. Gazeti la Majira, ehe. Dada Zai kweli Pasco anasema TFF wanajitenya na wanacheka wenyewe, hakuna kitu hapo. Haya, asante sana Pasco kwa ujumbe wako. Gazeti la Majira hili linasema Samatta abwaga manyanga nduma kwa 2020 na Sakaria wadau washtusha dirisha la usajili kwa wachezaji la funguliwa rasmi ambazo zimepewa ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Majira kwa Alhamisi ya leo. Na geukia gazeti la Uhuru linasema wadau wagomea Samatta. Nina Samatta kwa uamuzi wake na kwamba ni amefanya kwa sahihi, hivyo nina imani vijana ataendelea au endelea pale alipoishia yeye, alisema Rage. Bilioni su habari nyingi leo kitu. Kumbe tajiri ligi kuu bara inaendelea kurasa 23 kwa sababu Afrika kuboroka wa miaka 15 Samatta adumu katika kikosi cha Taifa Stars. Kwa mara Kizimkazi kocha Misri au ambao habari zimepewa uzito sana kwenye gazeti la Uhuru. Pascal anasema kama ndio mpira wetu wa Tanzania haijaelewi kabisa. Haya sasa. Na ligeukia gazeti la Tanzania Leo hili linasema Samatta kutaka kuchezea Taifa Stars, beki Yanga ajipeleka Simba, Azam FC yatua winga Mgunda. Kisa Messi, kocha Misri aishutumu FIFA, Mtanzania kupiga Real Madrid. Ya kwasi atunua Yanga. Ni habari ambazo zimepewa uzito ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Tanzania Leo upande wa spoti. Na ligeukia Taifa Tanzania upande wa michezo, habari kubwa kwenye gazeti hili inasema habari kubwa inasema wadau wa muomba Samatta acheze AFCON 2027 kwanza. TFF rasmi usajili 2026 2027. Magwiji wa soka dai VAR mchezo kati ya Argentina na Misri kwa ya maelekezo. Haya sasa miaka 30 Bongo Flava wana FZ wa mjinga hubwekea ndege mgeni rasmi kesho. Okay, basi kuna NBC kwa msimu wa 2026 2027 ni habari inaendelea hapa kwenye gazeti hili la Tanzania. Hussein kushina Mali tukutane Mlanzi kesho kushuhudia burudani ya kufa mtu. Haya, Vangewa anasema kumekucha TFF. Yancheso anasema vipi tetesi za usajili Yanga? Karibu za ujenzi. Kazi za ujenzi jamani nilitafuta. Kazi za anasema kwa kweli nimepita kwa nini na chimbe tu. Hivi hata ukipita cha dawa. Sasa kama hujabana mbona chimbe dawa? Okay. Anasema leo unaangusha kabisa. Ni mtandao na let down kweli kweli. Poleni sana kwa changamoto hiyo inakuja kukaa. Gazeti hili linasema depo kwa kichwa baka bado kwa maboni Msimbazi. FIFA weka kwa robo finali watacheza Morocco. Faransa watacheza Morocco saa 5 usiku kwa ile. Msimamo ligi kuu bara kwa 14 26. Total alivyobeba Argentina ile dunia limekuwa na wastani wa faulo 22.6 kwa mechi linganisha 25 22 na 27 kwa 12 na endelea wa 8. Du ampa kichwa bara Ivory Coast mlangoni Msimbazi. Ni habari za kurasa gazeti la Mwanaspoti hata michezo na burudani. Karibu ujenzi anasema hongera sana. Anasema ndio unazingua sana. Kwa kweli. Yenye sana kwa yangu. Mimi niliwaambia wale wazee wa Yanga ulize na shaka pati mwaka mzima. Anasema kwa mpaka sasa wasema bado hajasema ubaya bwela. Okay. Gazeti la Uanga sauti habari kwa kwenye gazeti hili anasema Arsenal Mwinda Rogers ni habari kwa hapa. Ronaldo abebeshwa ziba mimba ya ureno kuondolea jamaa. Ligi kuu mwaka 2026 2027 kwa Agasti 16 ni habari ambazo zimepewa ukurasa wa nyuma kwenye gazeti hili la Wachinga, sauti ya wanyonge. Na gazeti la Mwanahabari kwa msichana wangu msichana wangu ipo. Mwana.